Yes, dakika chache zimesalia kuelekea katika mchezo wa kihistoria nikiwa na maana Pamba wakiwa wageni dhidi ya kikosi cha Simba Sports Club. Pembeni yangu hapa ninaye msemaji ama semaji la Kafu Ahmed Ali kuelekea katika mchezo huu. Nukta chache aniambie Simba Sports Club wamejipanga wapi na wanachomoka wapi ili kwenda kumfuata mtani nusu finali. Kaka, mambo vipi?
Bana fresh sana.
Kama kawaida.
Kama
Shughuli kama nzito inaonekana Pamba FC walivyoingia sio kitoto, kama wapo na wao ligi kuu vile.
wanajitutumua, tunawapongeza, nitawapongeza kwa sababu wanaonesha na wenyewe ukubwa wao, lakini vile vile wanaonesha thamani ya robo finali. Wangeingia hapa kinyonge isingekuwa na maana nzuri, lakini namna ambavyo wamejitia matashtiti, maana yake ni kwamba wanaupa thamani mchezo huu wa robo finali. Lakini hizo zote ni kelele za chura, hazimzuii tembo kunywa maji. Kwa hiyo wamekuja kwa Benjamin Mkapa. Hivi Pamba anawezaje akafurukuta hapa ambako kuna kaburi la Al Ahly? Inawezekana vipi? Kwa hiyo amekuja nyumbani kwetu, amekuja tumnyonge.
Lakini Ahmed, watu wanasema nyinyi Kulwa na Doto mna tabia mbili. Mmoja akitaguliaga tu siku nyingi mbele, kuna mmoja anamkimbia. Wanasema Simba anaweza kakimbia hapa akamwacha Pamba akapambane na mtani. Inawezekana leo hiyo?
Kwanza hatuna undugu na Yanga, kwa hiyo Kulwa na Doto wala haipo. Ametangulia nusu finali, tunashukuru kwa sababu tulikuwa tuna uhitaji naye. Sasa Pamba ndio kikwazo pekee kwa sisi kumfikia mtani. Kwa hiyo leo tunamalizana na Pamba insha Allah. Baada hapo tunakwenda kwenye hatua inayofuata ambayo ni ya nusu finali.
Mnaitazama Yanga na mnaitamani kwa kiasi gani kwenye nusu fainali?
Haina kiwango kwenye kuitamani hapo, yani kimepitiliza, yani hakuna kiwango, yani ni zaidi ya kumtamani. Kwa hiyo tunamhitaji sana, tuseme tu hivyo.
Lakini leo hii tumemshuhudia Sadio Kanouté anatua, lakini jana ilitoka taarifa ya Bernard Morrison. Kanouté yupo tayari na tuweke sawa hapa.
Sasa hapo muuliza maswali mawili, Kanouté, Bernard Morrison. Nyoosha swali, nyoosha swali, nyoosha swali.
Kanouté yupo tayari na amerejea kwa ajili ya kuipambania Simba.
Kanouté baada ya kuumia kwenye mchezo wa Simba na Yanga alipata break kidogo, akapata matibabu, lakini amerejea. Sasa itategemea na mwalimu hii leo kama anaweza akamwamini na kumpa nafasi ama anaweza akaanzia nje kwa sababu hana match fitness, amekosa mechi tatu hapo katikati. Kwa hiyo ni jukumu la mwalimu kumpa nafasi ama asimpe nafasi.
Juzi uliniambia kitu kwamba haiwezekani mkamaliza msimu hamjamfunga Young Africans. Mnawezekana kama mtamtoa leo Pamba mnaenda kukutana naye. Hapo sasa imekaeje kwenye kwenda kwenye mikakati ya kumfunga kinara katika ligi kuu soka Tanzania bara?
Kumfunga Yanga haihitaji mkakati, ni swala la kuamka na kwenda uwanjani na kumfunga. Kwa hiyo tunasubiri tuvuke hapa robo finali kwenda nusu finali. Baada hapo tusubiri mechi itakuwa lini, itakuwa wapi, twende tukamalizane nao.
Ni rahisi sana.
Kama kumsukuma mlevi, sijui niseme hivyo, yani ni zaidi ya rahisi.
Ni rahisi sana kumfunga mtu ambaye yupo katika kilele cha ligi Ahmed.
Ni zaidi ya rahisi, yani elewa hivyo, kwa sababu yes anaongoza ligi, lakini wewe mwenyewe umeona hapa kwenye ligi kuu ya NBC namna ambavyo tulimpelekea pumzi ya moto, tulimpelekea mateso makubwa, akateseka kwenye mechi yetu ile, hakupiga shuti hata moja, akawa na zurura kwa dakika 90, tukawapiga chenga nyingi. Tulikosa kitu kimoja tu kwenye mchezo ule, kufunga bao, lakini tulifanya kila kitu, na tunasema kwamba Mwenyezi Mungu aliwaokoa siku ile, aliwasaidia na adhabu na aibu kubwa kutoka Simba Sports.
Ukihesabu michezo ya DTB na Ruvu Shooting, Simba na magoli mengi sana katika Azam Sports Federation Cup. Leo sasa tunaweza tukashuhudia tena kuanzia 6 kwenda mbele.
Yeah, ndio target yetu, ndio target yetu. Dar City tulimnywa goli 6, Ruvu tukamnywa goli 7. Dozi ina advance kulingana na umri wa timu. Kwa hiyo Dar City alikuwa mdogo tukampa 6, Ruvu alikuwa mkubwa tukampa 7. Pamba kwa sababu ni mkubwa kidogo watangu wa miaka ya zamani hiyo, kwa hiyo dozi yake inaweza ikamvuka Ruvu Shooting. Niseme tu kwamba kwanza kuna Laboko, alafu kuna Rakibu, alafu yatafuata hayo ya wachezaji wengine. Ni mengi.
Shukrani sana.
Asante.
Yes, hivi ndivyo Simba ambavyo wanawasili katika dimba la Benjamin Mkapa, na kama walivyoshuhudia hapo Mwalimu Pablo shuka, watu wa benchi la ufundi pia wanashuka hapo kwa ajili ya kuwakabili Pamba FC, ambapo mchezo majira ya saa 1 kamili za usiku utakuwa unaanza. Nashuka Kocha magolikipa huyo Mzamiru Yassin Jola Ferboko anashuka huyo ni Lali Bwalya, lakini pia Jimison Mwanuke. Tazama pia bado wachezaji wengine bado hawajashuka. Kocha wa viungo wa kikosi cha Simba naye pia anashuka. Unamtazama hapo Tadeo Luanga, Enoch Baka Inonga beki wa kati huyo. Kibu Dennis mmoja wa wachezaji ambao wanafanya vizuri kwa sasa. Ukitazama pia Yusuf Muhiru anashuka hapo. Lakini pia unamuona hapo Segar Pascal Wawa anashuka hapo, lakini bado kuna wachezaji wengine wanasubiriwa kushuka. Segar Pascal Wawa huyo chukua begi lake ambalo beba vifaa. Haya, Gadiel Michael, namuona pia Ali Salim, Kennedy Wilson Juma, mchezaji wa kikosi cha Simba Sports Club wao. Hawa ndio mabingwa wa kihistoria katika kombe la Azam Sports Federation Cup, nikiwa na maana ni moja ya vilabu ambavyo vinafanya vizuri sana. Peter Banda huyo. Unamuona hapo Sadio Kanute, mchezaji ambaye alikuwa anatajwa kama na majeraha lakini ameshuka hapa Sadio Kanute. Hii ni kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa kuelekea katika mchezo wa kihistoria na mkubwa kweli kweli dhidi ya Pamba FC. Inawezekana watu wengi wasifahamu Pamba, lakini kihistoria ni moja ya vilabu vikubwa kweli kweli. Meddie Kagere huyo, Pape Ousmane Sakho, namuona hapo Mohamed Hussein Tshabalala, naoza msaidizi wa kikosi cha Simba.